Mwingi, lakini nataka tena nirudi mwanzo. Ukitupilia mbali tija ambayo tunaweza kama ulivyozungumza tunaweza tukaipata ikiwa ni matokeo ya kupigania haki na vyama mbalimbali vya wafanyakazi. Nataka nirudi tena kule mwanzo kwenye utitiri. Wanasema kuwa chama kimoja kinazaa chama kingine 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 kingine. Wale ambao wanaanza kukibeba kikiwa kichanga wanakuwa wana mawazo mengine, si wanakuwa na wazo si tu kuwasaidia wafanyakazi, wanakuwa na wenyewe wanajitazama kama kuna pia maslahi ndani ya vyama vya wafanyakazi, ndio maana vinakuwa vingi. Kwa mimi bwana Wanjala nikiwa mwenyekiti chama fulani, basi na mimi kidogo shida yangu nitapumzika. Hilo lina ukweli kiasi gani kwa uzoefu wako?
Kwa uzoefu wangu, unajua kwanza unaposema wewe ni kiongozi wa chama cha wafanyakazi, kwanza lazima ujitolee.
Na bahati mbaya Wanjala, vyama vyote hivi viko chini ya TUCTA.
Ni kweli.
Na wewe leo uko hapa ukiwakilisha TUCTA. Tuambie.
Ukiwa kiongozi wa chama cha wafanyakazi ni tofauti na vyama vingine, sio kama chama cha siasa, kwa sababu hiki ni chama kinachodai haki za watu. Kwa hiyo ili uweze kuwa kiongozi mzuri, usiingie kwa sababu nahitaji maslahi binafsi. Sema ninaenda kutumika kwa umma, ninaenda kuwajibika kwa watu. Kwa hiyo uwe unaenda kwa sababu uko tayari kufa kwa ajili ya wengi ili haki za watu zipatikane. Na ndio maana sisi TUCTA kama TUCTA wanapotoa tamko TUCTA kwamba kwa mfano kuna mgomo, vyama vya wafanyakazi vingine lazima vifuate tamko la TUCTA, kwa sababu uwepo wa vyama vya wafanyakazi ni kutafuta haki za wafanyakazi. Kwa sababu tunachosema hapa, kwa mfano nichukulie chama cha walimu, wanamoto wanasema wajibu na haki. Hivi vitu ni two way trafficking, kwamba tayari ametimiza wajibu, anataka haki. Kwa hiyo kama anahitaji haki, chama cha wafanyakazi hakitakiwi kuwa na kiongozi anayekwenda kutafuta maslahi yake binafsi. Ni kiongozi ambaye anatakiwa kwenda kutafuta maslahi ya wengi. Kwa hiyo kama ni kutafuta maslahi ya wengi, mimi niseme kwa experience yangu, ukiingia kwenye chama cha wafanyakazi na nia ya kujilimbikizia pengine mali, daima huwezi ukafika popote.
Unadhani viongozi wetu wanakwenda kufanya hilo la kwamba wanakwenda kupigania maslahi ya wengi?
Ni kweli viongozi wanaochaguliwa ndani ya vyama vya wafanyakazi lazima wapiganie maslahi ya wengi.
Wanafanya hivyo?
Wanafanya hivyo, tunaweza tukasema, lakini inategemea. Tunarudi pale pale, concept ni kwamba huyu mtu aliingia madarakani akitafuta nini? Kwa mtu aliyeingia kwa ajili ya kupigania wengi, anafanya kama chama kinavyotakiwa kiende na jinsi anavyotafuta haki za watu. Kwa hiyo sehemu kubwa ni kusema tu kwamba vyama hivi vya wafanyakazi vinapofanya chaguzi vichague viongozi kulingana na uwezo wao na uwajibikaji wao.
Tunampimaje kiongozi kwamba huyu anafanya ya walio wengi?
Kiongozi ambaye yuko wazi, ambaye anataka kuwajibika kwa watu, hawezi akaingia madarakani kwa kutumia rushwa. Kwa hiyo kwa sababu hivi vyama vinaenda kwa kada professional fulani au kundi fulani la watu, watu hao waone kabisa kwamba Bwana Mapuli kweli yuko tayari kufa kwa ajili yetu sisi, sio kwa sababu Mapuli amekuja akasema shikamoo, lakini shikamoo ukiangalia kwenye mkono anabasha, anasema naomba kura yako, pale umenunua haki zako za msingi. Kwa hiyo siku zote tunasema chama cha wafanyakazi kichague kiongozi kulingana na uwezo wa kiongozi na sio kila alicho nacho.
Lissu, hii leo si ajabu kuona CWT, chama cha walimu hiki, bila shaka kinajumuisha walimu wote, lakini sitashangaa sana nikisikia chama cha walimu wa kemia, chama cha walimu wa hisabati, chama cha walimu wa sayansi, Kwa maana hiyo kwamba CWT peke haitoshi kwa ajili ya kuwashughulikia walimu wote, au ndo haya ambayo nimuuliza kaka yangu hapa Gabriel.
Ndio. Sawa. Comrade, tunapozungumza vyama vya kemia, hivyo ni vyama vya kitaaluma. Yaani walimu wa taaluma wanakaa wanajadili taaluma zao, kushughulikia taaluma.
Kwa wale wapo pale kushughulikia taaluma.
Lakini tunapozungumza chama cha walimu, tunatoka kule, taaluma ipo, lakini tunatoka kule tunaenda mbele zaidi, tunaangalia haki na maslahi ya hawa wafanyakazi. Kwa hiyo vyama hivyo unavyovisema vipo, vyama vya hisabati na Tanzania vinakutana na sio dhambi kukutana.
Na sioni dhambi kama
Kuna umoja wa wakuu wa shule za sekondari Tanzania unaitwa TAHOSA.
Na wenyewe wana umoja wao, wanakutana, wanafanya mambo yao ya kitaaluma kulingana na TAHOSA yao ambayo ni umoja wa wakuu wa shule za sekondari, wanabadilishana mawazo, changamoto zao. Lakini tukija kwenye chama cha walimu, tunatafuta viongozi wa chama cha walimu kama alivyosema comrade hapo kwamba tutamjuaje kwamba huyu ni kiongozi wa chama cha walimu? Mwalimu aliwahi kutuambia kiongozi anayezungumza tu mdomoni, hata kwa kutamka tutajua huyu hapendi rushwa. Kwa kutamka tu, sio mpaka kwa kumtazama tu anavyotamka kwamba anaikemea rushwa. Lakini mwingine atatamka, utamuona kabisa huyu anatamka mdomoni, lakini moyoni hicho anachokitamka mdomoni hakipo. Kwa hiyo sisi tunavyochagua viongozi wetu wa chama cha walimu, hatuangalii zile taaluma. Sasa kama ni mzuri sana kwenye hisabati, yule ataenda kwenye chama cha.
Na nilikuuliza hilo swali makusudi kwa maana ya tukirejea maelezo yako ya mwanzo, ulizungumzia TAMICO, ukazungumzia na ile nini NUMIT, kwamba hawa wamezaliwa kutoka kule, lakini jinsi hawa walivyopatikana ni tofauti na ambavyo tungeweza kuwa na walimu chama cha walimu wa hisabati.
Ndio, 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 tofauti yake.
Tofauti na maana hiyo, kwa maana kwamba kuna uwezekano mkubwa hawa NUMIT wametengeneza hivi ili tu kama kuna maslahi wameona kama wakiendelea kubaki huku hawatoyapata wao, kama wao pengine ni maslahi ya wengi au maslahi ya viongozi au maslahi ya wachache ambao wameona kuna fursa mahala.
Ndio, ndio, ndio.
Unasemaje hili?
Hili kama tulivyotoa hapo mfano kwamba hawa waliangalia mazingira yao ya kazi. Wanaingia mgodini kwa mikataba ambayo wanaanza asubuhi wanatoka mpaka saa 12, wana shift wengine. Wanafanya kazi 24 hours kwa kushifti masaa 12. Amezungumza comrade hapo, masaa yao ya kazi ni tofauti sana, hawapati hata muda wa kupumua kusema sasa tuna break. Wakibreak wameenda kwenye chai, wakirudi kazini. Sasa mazingira ya ndani ya migodi tumezungumzia ni tofauti sana na mazingira ya nje, huku tunapofanya kazi nje kabisa. Wale wamekaa wakaangalia wao kama wao, wakaona kuna tija ya kuwa na chombo ambacho kitaangalia mazingira ya ndani ya migodi. Kuna hichi ambacho hakiangalii ndani ya migodi, lakini tunapozungumzia kwa walimu, hivyo vyama unavyovisema, walimu tunazungumzia aina ya maisha ya walimu, tunazungumzia mazingira ya ufanyaji kazi wao, tunazungumza zana za ufanyaji kazi, muda wa ufanyaji kazi kwa mujibu wa sheria ya ajira na mahusiano kazini, wanafanya kazi kwa masaa mangapi? Walimu wote Tanzania wanafanya kazi kwa masaa yaliyoelekezwa kwa mujibu wa sheria. Vile vile walimu hawa wakiamua kujikita katika kudai maslahi, watadai nyumba ambayo ni taji la walimu wa Tanzania nzima, bila kujali anafundisha sekondari, kwa sababu huko vijijini kuna sekondari, huko vijijini kuna shule za msingi, huko vijijini kuna vyuo vya walimu. Watadai nyumba. Kwa hiyo hitaji lao la nyumba litalingana na walimu wa Tanzania nzima. Nimezungumza kitu kimoja kwa Comrade Mapuri kwamba kuna kitu kinaitwa TGTS, Tanzania Teachers Scale, Salary Scale. Hichi kinawajumlisha walimu wote. Kwa hiyo tunapokwenda kudai maslahi kama walimu, tunajikita katika vitu vya msingi ambavyo walimu wote Tanzania kwa professional yetu ya walimu tunaingia pale.